Na vipi nyumbani baada ya kuanza kutumia, lakini vile vile wazazi walikuwa wanazungumza vipi baada ya wewe kuingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya?
Sasa mimi nilianza kuvuta madawa niko Iringa. Maana mimi nimekulia, nimesoma la kwanza hadi la sita Mbeya, nimekulia Mbeya kutokana na baba alikuwa anafanya kazi Mbeya. Alipoamua kurudi sasa Njombe ambako ndio nyumbani akawa anafanya kazi kule. Mimi nilipomaliza la saba nikaondoka nikaja huku. Nilipokuja huku ina maana nikawa navuta madawa, mzazi anasikia tu Dani anavuta madawa. Na akawa anaona sasa ndio zile, ina maana kunaweza labda kuna msiba, mimi naona niende msibani. Alafu natoka pale Njombe, alafu naingia ndani kama Lupembe kwenye viwanda vya chai kule kuzika. Alafu kule madawa hamna. Mimi najua nitaenda kupata tabu. Kwa hiyo nikawa siendi kwenye misiba nini, ikitokea siendi. Kwa hiyo wazazi wakawa wanajua mimi navuta madawa. Sasa nimeshakuwa mtu mzima, hawezi kusema eti watakuja wanifanye nini. Kwa hiyo kama mama alikuwa anaomba tu Mungu, Bwana Mungu nisaidie huyu mtoto aache madawa. Kwa hiyo ila ndugu alishakata tamaa, kuna watoto labda baba zangu wakubwa, kulikuwa na harusi ya mdogo wangu mmoja, ina maana inafanyika kama kesho hivi. Mimi nimeletewa habari, wale wakasema wanamwambia mdogo wangu kakako hawezi kuja, anatumia madawa, yale madawa ni tatizo. Kumbe hapo yeye hajui kama madawa nimeshaacha. Kwa hiyo inafika usiku, mimi nikafika kule kama saa 6 usiku, ninavyoingia hawaamini kama nimekuja. Wakati wenyewe walijua, walikuwa wanajua mbona matukio ya misiba nini alikuwa aje, alafu ili tukio la mambo tu ya harusi hawezi kuja. Kumbe wenyewe hawajui kama mimi nishaacha madawa. Kwa hiyo wakashangaa nimeenda nimekaa siku 3 kule, ndio mama akaja kuamini kwamba sasa mtoto wangu havuti madawa. Maana alishapewa habari kwamba yani yule hawezi kuja kukaa hapa masaa, atapata tabu. Umeelewa? Kwa hiyo mama pale ndio akaamini kwamba Dani ameshaacha madawa. Kwa hiyo ndio pale na wazazi sasa tukawa tunaenda sawa. Kutokana mwanzoni tulikuwa tuendi sawa, mara hata hela hizi kumtumia mara nyingi nilipokuwa sana dozi kubwa, hata kumtumia tumia hela ya matumizi mimi nikakata. Si unajua tofauti na kipindi cha nyuma, wakati sivuti nilikuwa nanunua vitu labda namwagizia, haupiti mwezi, mwezi na nusu lazima niende au nimwagizie hela nini. Ila nilipojiingiza kwenye madawa ya kulevya, yeye mwenyewe mama aliona kuna mabadiliko fulani, mbona huyu mtoto tabia imekuwa tofauti na alivyokuwa mwanzo.
Okay. Na mwanzoni umemtaja mtu ambaye ndo alikuchangia wewe kuanza kutumia madawa ya kulevya.
Yeah, ndio.
Mtu wa kwanza kukuchukua na kukusaidia wewe kupeleka soba.
Mimi sijaenda soba. Mimi yani ni mimi nilikuwa na yani mimi nilikuwa naomba Mungu nisaidie niache madawa. Na mimi nilikuwa napambana niache madawa. Kwa hiyo kuna hiyo siku yani siku hiyo madawa yalikuwepo ya shida nini, nimeenda kwa mtoto muuza madawa nampa 3,000. Naambia nipe kete mbili, hela nyingine nitammalizia, akaniletea dharau fulani. Kwa hiyo nikavuta kete ile moja aliniletea dharau, alafu nikaona mimi mwenyewe hizi dharau, alafu mtoto mwenyewe ananiletea dharau, mimi nishakuwa nakaa naye namlea, ila sasa akawa ameachiwa anauza madawa ya mtu. Kwa hiyo dogo yule anaona yani, si unajua muuza madawa kawa anajiona yeye ndio hivi vile. Kwa hiyo alivyoniletea zile dharau, nikavuta, nilivyovuta asubuhi nikaamua tu mimi leo naacha madawa. Nilivyovuta ile asubuhi nikaondoka hapa mjini nikaenda zangu Ifunda huko. Ina maana kipindi hiyo sana simu zipo, nikazima simu nikawa sipatikani, nikawa naenda kukaa Ifunda hapa kuna mshikaji wangu. Kwa hiyo nienda kukaa Ifunda kama miezi 3. Watu huko hadi walikuwa wanatafuta kituoni, hospitali, watu wangu wa jirani wanaambia Dani hatumuoni. Kumbe mimi nimeenda zangu huko Ifunda. Kwa hiyo baada ya siku ngapi nimekaa, yani zile sumu zimenitoka mwilini. Maana sumu za madawa sio mchezo. Mimi nilikuwa yani ina maana usiku ule silali, natoka Ifunda natembea barabarani niwe napishana na magari, ukilala ndani maumivu unayosikia mwili unataka kuchanika, hii miguu unataka ukunjie juu. Kwa hiyo ina maana nikawa nataabika, kwa hiyo naamka usiku natembea, yani ikifika asubuhi ile ndio kidogo unapata nafuu, unakuwa unaongea ongea na watu tofauti na ukiwa umekaa peke yako. Kwa hiyo ina maana baada ya muda sasa nikawa natokea barabarani nakutana na watu wenye magari, ndio ile wakawa nafikisha habari kwa bwana Dani, mbona tumemuona Ifunda. Ila watu walikuwa wananitafuta, walijua mimi labda nimepata matatizo, maanake nyumbani sionekani, mitaani sionekani, sehemu yangu nilikuwa natafutia hela sionekani. Ina maana mimi niishakuwa nimeamua siku hiyo kwamba mimi leo naacha madawa. Kwa hiyo nikaenda zangu nikakaa huko miezi 3, baada ya miezi 3 nikarudi mjini niko fresh, sivuti madawa.
Hebu tuelezee ile hali ambayo ulikuwa unaipata baada ya kuvuta madawa. Ni kipi ambacho huwa kinasumbua zaidi? Aidha ni kichwa ama ni mwili mzima?
Kama hujavuta au kama umevuta.
Ile siku ya kwanza ambayo ulivuta madawa, ile hali ulikuwa unaisikiaje? Na
Hali mwili mzima yani unasikia kunyong'onyea sana, mwili unanyong'onyea, unasikia maumivu fulani yani.
Mwili unaanza kuhisi kama unataka kuchanika hivi, tumbo linauma linasokota nini. Kwa hiyo ina maana nilipopata, ina maana nilikuwa najisikia hiyo hali, yule mtoto alivyokuja akaniletea, akaniambia, "Dani, tununue," nikamtuma akanunua, nilivyovuta nikakuta narudi nimerudi kwenye hali yangu vile vile kama ninavyokuwa kila siku.
Wanasema kuna namna mtu huwa unajisikia baada ya kuvuta. Mtu akivuta bangi, mtu akinywa pombe, mtu akivuta sigara. Kwa upande wa madawa ya kulevya inakuletea nini? Kinachozungumzwa ni kweli kwamba unajisikia kama uko mbinguni hivi au kama uko mawinguni hivi, wanakwambia ni ile raha unayoisikia pale baada ya kuvuta madawa. Kuna ukweli wowote hapo?
Yaani ukivuta madawa yani unajisikia hali fulani. Ndio maana unakuta mtu mwingine akishakuwa amevuta madawa akitulia hivi, hata ukifika uongee kwa nguvu nini, anakwambia, "Wewe toa, unanitoa steam nini." Yaani unakuwa unajisikia hali fulani ya kutulia, tofauti na mlevi anayetumia labda pombe. Pombe, mtu akishakunywa pombe nyingi, si unaweza kukuta zimeanza kumsumbua, anateleza, anaanguka, anaweza akajibamiza akapasuka. Sio madawa. Madawa ukiwa unavuta unasikia tu la, unatulia tu kama una, ndio maana unaweza kukuta mtu mwathirika wa madawa amepata 500,000 saizi, akaingia kwa muuza unga, akaingia akavuta unga, yani ile 500,000 hadi inaisha, hapati tofauti na mwenye pombe. 500,000 ukinywa pombe wewe mfululizo wewe mwenyewe si lazima itaanza kuzingua, utaanza kutapika nini. Ila tofauti na madawa, madawa yani unakuwa unajisikia hali fulani, yani kweli unajisikia hali fulani, yani mawazo yote yanakuwa yameisha, yani unaona kama uko yani wewe mtu fulani, yani unajisikia uko kwenye starehe fulani. Ila sasa ukishakuwa umekosa madawa ndio pale unaanza kutaabika sasa. Ila yani madawa, mimi mwenyewe naonaga watu wanasema wanastarehe wanaokunywa pombe sijui nini, ila nikiangalia naona hao wote wanacheza. Yani madawa ndio, yani ukivuta madawa unajisikia mtu hali fulani, ila sasa ndio madhara yake ndio hayo. Sasa ina maana unakuwa unashindwa hata kuweka akiba. Unakuta watu wengine unakuta wanatumia madawa wanakuwa wachafu nini, anashindwa kununua nguo nini. Kwa hiyo yani ndio vile yani, ila madawa yani huwezi ukasema yani yana starehe wakati ni matatizo unaingiza mwilini. Kwa hiyo nikisema eti unajisikia raha sijui nini, raha ambayo mbele inakuwa matatizo, si unajua eh.
Umenipa stori nzuri mwanzoni wakati tunaanza kwamba kazi yako ambayo unaifanya ya uafisa usafirishaji, ulikuwa na uwezo wa kwenda kulala na hela nyumbani za tajiri, kesho yake ukampelekea. Nataka kujua baada ya kuanza kuwa mraibu wa haya madawa ya kulevya, kulikuwa na imani tena kama hii kwa mabosi zako au kwa wafanyakazi wenzako tena?
Ah, sasa pale ya imani ilikuwa haipo, ina maana wafanyakazi, marafiki, hadi marafiki ile nini wanapeleka majungu kwamba huyo anavuta madawa, kwa hiyo mnapomwachia hela nini atatumia, ataenda kuvutia madawa, kesho gari za kushindwa kujaza mafuta. Kwa hiyo ile kuingia mimi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na habari kuwafikia watu ilinipunguzia uaminifu kwa watu ambao walikuwa wananiamini. Maana kuna bosi wengine walikuwa wananiamini, anaweza akaniagiza nipeleke mzigo wake Mbeya, labda amenunua nini. Kwa hiyo pale ilipunguza mimi ule uaminifu kwenye jamii. Yeah.
Kwa kuna namna fulani ni kama iliathiri sasa kwa kazini, si ndio? Sasa hapa tuzungumzie utendaji kazi. Hapa tumezungumzia imani ya watu, tuzungumzie utendaji kazi wako. Wakati mwanzoni unaanza hujaanza kuvuta na baadaye baada ya kuanza kuvuta, mwili wako ulikuwa katika hali gani wakati huo unafanya hiyo kazi?
Ah, mwili wangu sasa ulikuwa yani ina maana nikiwa sijavuta ina maana siwezi kufanya kazi. Hadi wanasema, "Wewe jamaa, mbona hufanyi kazi, umesizi tu?" Ina maana mimi nakuwa nimenyong'onyea nini, nashindwa kuendelea na shughuli zangu. Ila sasa ni tena kingine, ina maana tena nikishakuwa nimepata hela naweza nikaenda kuvuta nikajisahau hadi kuja kufanya kazi. Si unajua ina maana nakuwa nimetinga, yani nimevuta kama ndio ni siku hiyo mzigo labda mkali, naweza nikaondoka saa 4 nikaenda kuvuta, alafu nikachelewa kuja kufanya kazi gari za saa 8 saa 9 labda nikasinzia hadi kusinzia huko nikaamka saa 10, saa 11. Kwa hiyo tayari ile ilichangia mimi sehemu sasa mabosi wengine kuto kuniamini gari kuwapa vitabu wakati watu wengine kutokana na mimi si muda mwingine.
Dani, tumefurahi sana kuwa na wewe leo kwenye mahojiano na Kipungu Media. Kwa namna moja au nyingine tunaweza ama tunaomba tuendelee kukutia moyo kwa hiki ambacho wewe unakifanya. Fanya kwa moyo wako kwa sababu na kwa uwezo wako wote, kwa sababu unajua unaowasaidia ni watu wengi ama kundi la watu wengi. Kwa namna moja au nyingine sisi tuendelee tu kukupa moyo, lakini pia karibu kama kutakuwa kuna jambo lolote tutaendelea kusapotiana kwa namna moja au nyingine, si ndio? Kwa hiyo usiache kufanya. Serikali ipo inaona, wadau mbalimbali wapo wanaona, na pia jaribu kuwa face wadau mbalimbali, sawa eh? Kwa Tafuta wadau na kuweza kuwaelekeza kwamba bwana, mimi nina project moja, mbili, tatu ambayo kwa namna moja au nyingine watanyosha mkono at least kukupa kibali ama kukupa msaada wowote ule aidha wa kifedha ili muweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Sawa sawa.
Si ndio?
Na sisi tunajitahidi kila siku kuandika barua za maombi nini. Wako watu wanaendelea kutusapoti, kuna wengine wanatusapoti vifaa vya michezo, mipira nini, kutokana na kampeni za timu yetu. Sisi tunapokuwa kwenye michezo lazima tuwe na mabango yetu yale ya kupinga dawa za kulevya. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ile inamsukuma, au timu yetu inavyocheza, yani akisikia redioni kutokana na kampeni zetu tunazofanya, ile anasukumwa kutokea kwenye mechi zetu. Kwa hiyo kuna watu unakuta bwana anatuambia bwana, wewe mkiwa mnacheza mpitie katoni za maji labda dukani nini. Mtu mwingine anamwambia bwana, upitie mje mchukue hata mchango kwa ajili ya nauli wachezaji. Kwa hiyo kuna watu ambao yani wanaona hii swala ni kubwa, wanasupport kwa uwezo wao wanapoweza. Ila na sisi wenyewe tunaendelea kufanya, najua itatokea siku nyingine watu tutapata labda udhamini nini. Maana si tunajua mtu mwingine tunajaribu kuomba kwenye makampuni, mataasisi, ila hawa watu wa kawaida wapo ambao yani wao wanatusupport. Ndio kama hivi nakwambia, kuna wengine nakwambia twende tukachukue katoni za maji kila mechi, mtu anakuambia bwana, mwe mnakuja kuchukua katoni za maji mbili. Kwa hiyo na maana huyo tayari. Haya, kuna sehemu zingine tunaenda kula labda mechi kama hizi tunakuwa tunatoka tunaenda kucheza mbali, tunakula chakula wachezaji inabidi lazima wale. Unakuta ina maana mtu mwingine anaambia bwana, si chakula kwa vile tunauza 3,000 tatu dani, tutawafanyia 2,000 mbili. Kwa hiyo siku hadi siku kuna watu ambao wanaona swala tunalofanya ni la muhimu. Ni la muhimu kwa jamii. Kwa hiyo wanaendelea kutusapoti mmoja mmoja, hatuwezi kujua mbeleni huko itakuweje. Ila sisi tunaendelea kupambana ili jamii ijue madhara ya dawa ya kulevya kwa ujumla. Maana unaweza mimi nikampa elimu huyu hapa, huyu hapa akamfikishia na mwingine, labda mzazi amekuwepo sehemu hiyo amekuja kuangalia mechi. Kwa hiyo tukimpa ile misingi ya elimu kuhusiana na madawa ya kulevya, kwa hiyo yeye mwenyewe akienda nyumbani atawapa elimu watoto nani. Kwa hiyo ile itakuwa mmoja anawapelekea wengine. Kwa hiyo najua ule tunachofanya sisi jamii kwa ujumla inafaidika.
Dani hakusikia la mkuu, lakini baada ya kuvunjika mguu leo hana POP tena wala hana gongo tena. Ameamua kuinuka na kuangalia wapi ambapo alikuwa amekosea. Sababu kubwa anaizungumzia ni ushauri ama ushawishi wa marafiki ambao walichangia kwa kiasi kikubwa sana kumfanya yeye akaingia kwenye uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kitu cha pili kilichomfanya akaingia kwenye madawa ya kulevya ni msongo wa mawazo ambao ulitokana na mama mtoto wake ama mke wake kuweza kuondoka nyumbani yeye pamoja na mtoto wake na kubaki Dani akiwa au kumwacha Dani akiwa peke yake. Na kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi hakuna simu, alishindwa kujua kwamba mke wake ameelekea wapi. Ikafika hatua akaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna namna inabidi tujifunze namna ya marafiki ambao tunakuwa nao, tuone ni namna gani ambavyo wanatupeleka au namna gani tunaweza kuepukana nao. Inaitwa Kipungu Media, naitwa Emerson TZ, yani EMERSON_TZ on Instagram. Tunapatikana Facebook, tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram. Andika Kipungu Media utapata mahojiano yote haya tuliyofanya leo na Dani, lakini mengine mengi yanayofuata. Check me out.